Kama huyo boy ako karibu naye, mpatie high five, mwambie karibu kwenye Churchill Raw. Na kama hakupatii high five, hajanyoa makwapa, inua mkono. Hey. Oh my, my, my. And all the ladies are looking gorgeous in the house. Kama anakaa poa mwambie. Mwambie anakaa poa kama anakaa poa. Hey. I tell you. Lakini usiguze uso, unaweza toka nayo. Ati hey, kai umenitoa hii side. And the way it took wrong me kuiweka. Na pia usivurute nywele we. Anaweza baki na matuta hapo ndani. Let me tell you, the ladies are looking gorgeous. Congratulations, mnakaa poa. Hii. For a lady kukaa poa is not a joke. You know that, eh? Hiyo nywele kutengeneza, kuweka hiyo curl kit, it takes time. Alafu unaingizwa mahali kwa kipipa, unachomwa kichwa. Hapo ndio unaonanga mademu wanachomwa utosi. Kwanza wakiabu. Hey! Wanaingia kwa dryer. Hey. Saa hiyo amekuja salon, amekuja salon ameringa. Demu wa Kiambu ametokea hapo na unajua vile wanakuanga na miguu yao peke yao. Huku wako sawa kidogo hapa, alafu imeshikana hapa kwa magoti na ikaachana hapo mbele. So akiingia salon wako hivi, hey bobo, wabo, hebu tuendeni hii salon. Akishafika, sasa ni mkafit. Asijaribu kugeuka huku kulihamwa. Hi guys, na wanajaribiki kuongea kizungu sana. Ladies wa Kiambu, what is it with English? Tunajua mnajua English, lakini we ati hi guys, hi, hi guys from salon. Na ako ndani ya salon already. Ati hi guys from salon. In fact wanaitanga salon saloon. Hi guys of saloon. Actually mimi nilikuwa nataka that hairstyle ile ya Shebesh. Ile inakaa hivi, anaingia kwa dryer, huwa shwe, anachomwa kichwa 3 hours. Alafu niambie huyo mtu atakosa aje kukuwa na hasira? Dem ametoka hapa amejam. Na ile moto anasikia hapa anashinda kakiuliza watu, do I look hot? Ya moto ya dryer. So what happens there? So all the ladies are looking good. We thank God for you. Na wale wote ambao walikuwa Eid, leo nisikia Eid sio? Ndio manake basi mkaja na hijab. We iko warea bahali yake. Let me tell you, these are true stories. There's a day tulikuwa hapo Muthangari. Hey, watu wawili wakagongana na gari. Kudu na huyu mwingine kudu. Mmoja alikuwa jamaa wa hardware. Githiomi. Mbona mmenigongea Probox? Alafu wenye walishuka kwa hiyo Probox ingine walikuwa waria. Wamama wakakuja hapo, we hata ungesikia kitu wanasema, mbona yeye anagonga gari yetu shauri gani? Maanake kwa sababu anaangalia sisi, anaona mimi ako mama habana, najua endesha. Wacha polisi akuja, ndio nikajua hakuna oria ogopangi polisi. Akuja, haya, nani alikuwa na hii gari? Habana mimi. Abdullahi wende alikuwa driver, ende. I realize that most of the girls wenye tuko nao hapa, Kwanza washashiriro. Nakutanaga na watu huku wanaenda wamevaa megonye. Unajua megonye ni nini? High heels. Anakuja. Tunaenda Shashir. Wanakuja wanaingia pale, amesweat sweat, anaingia kwa choo, anarudi akikaa familia. Unajua ameshajipaka vitu, but they look awesome for this show. However, one thing I came to realize is mademu wengi wenye unaonanga Nairobi, wasikudanganye, wengi wametoka ushago. And one thing I know about mademu wa kutoka ushago, wakikuja Nairobi, dream yangu inakuanga kukuwa model. Wanatafutanga advertising agencies wakuwe model na wafanye advert. Nilienda nikahudhuria photoshoot moja ya hawa wasichana. You could tell hawa ni Warunda, Hawa ni Wakawangware na hii yote ni ya ushago. Vile wanakuja mademu wa Runda wakikam, wanakuja hapo na attitude. Sasa hapa ndio watu wanapigiwa picha. Wanakuja hivi watu wa Runda. Mpaka wanapewa song za kuwa inspire. Hawa Warunda wanapigwa picha na wao wenyewe pia wanajipiga maselfie. Wacha wa ushago wakuje. Nilikuwa naona wanaona wanapigwa. Wanakuja pia wanaitisha ngoma za inspiration. Wakaekewa ngoma yao. Nikajua kumbe hii yote ni ya ushago. Walikuja hivi. Wanabadilisha mpaka inakuwa ni dance style na wanaambia okay, change pose. Unajua Warunda wana pose mpaka waki change pose iko hivi. Wakiambiwa change. You are between the age of 35 to kedo 50. You know them, eh? Wengi wanakuanga wa Kiambu. Ukiwaona wanakuanga wamevaa magold. Gold kwa vidole, you know. And then they look so trendy. Nyina uria. Ako hapo amevaa gold. Alafu amejibleach, so kuna kule kulibaki black huku kwa tu vidole na huku kwa utu tu uncles. Ako hapo wanakaa poa, but they look trendy. Ukikutana naye weekend amevaa shorts na pumps. Alafu wengi wanapenda kudrive Harrier. Wengi wako na Harrier, mumewaona? Hey, akiingia salon hivi anaingia anasema, "Yes, habari zenu." No, wako na majina normal, common sana. "Hey, mi naitwa Jennifer." Anaingia kwa salon, "Yes, habari zenu. Ah, nataka nitengeneze nywele, nataka mniweke shebesh." Mnajua hiyo nani ako na shebesh hapa? Kuna mtu ana shebesh? Shebesh ni ingine ndio hii. Ah, very beautiful. Very beautiful. Eh, hana hata. Eh, shebesh wanakuanga hapo na wako na Harrier. Wakikutana and then they hiyo ndio shebesh. Very nice. Very nice. No, this one is young. I'm talking of older. Mnawajua? Wale wananiambiaga, "Jesse, ulitufanya mambo noma sana." Alafu wanaongeanga Sheng. They speak Sheng lakini ni ya Kiswahili. Wanajaribu kuingia Sheng cause wanapenda tu vijana. I always say pia, why not? Come on, love ain't nothing but a number. Yeah, kama uko 40 na umepata kakijana kako 25, so what? Your daughter alienda America. You are the daughter. So ako hapo hivi, ako hapo unampatanga akikuinvite kwa Harrier, alafu wanaongea Sheng. Hey, hey, my son, how are you? Sasa ako ni kakijana kake. My son, jana ulidodoka saa ngapi home? Eh, uliniwasha tu hivi kwa mataa. Ah, we unakuaga na focus. Ah, madhe. Bebo anaye kwa gari yake. Wanapenda ma love song. Ma love song alafu ni za gospel. Ukiingia kwa Harrier unamwambia, "Eh, mami, kwani hii gari yako inanga mziki?" Ha, usijali inakuaga na mziki, washa nikuweke. Alafu anasikiza akikuangalia, yeye ndiye dereva na wewe umekaa hapa. Akiguzaguza shebesh. Woi. Ya nyama ciakwa nowe enderea enderea. Mumeenda Waiyaki Way 140 na anafunga macho.